Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Nchini Nigeria hali si shwari, hali ni mbaya. Dua zetu pamoja na sala ziwaendee ndugu zetu wa huko nchini Nigeria, amani irejee nchini kwao na hali irudi kama ilivyokuwa hapo mwanzo. Kuna baadhi ya wa Nigeria wanasema kwamba hawajawahi kabisa kuona machafuko ambayo wanayaona sasa hivi nchini humo. Kama unavyojua, kuna maandamano ambayo yamedumu kwa muda kama wiki mbili hivi ya kupinga kile kitengo cha Special Anti-Robbery Squads au SARS nchini humo. Kilikuwa kinatuhumiwa kwa kufanya mambo ambayo ni ya kinyama na yastahili kabisa kufanywa na chombo chochote cha ulinzi kwenye nchi yoyote ile, kama mauaji ya baadhi ya watu na vitu vingine kadha wa kadha. So kimekuwa na tuhuma hizo kwa muda mrefu, na baadhi ya watu nchini humo wakaona inabidi ifikie mwisho sasa, wakaamua kuandamana na kutaka chombo hicho kivunjwe kabisa. Oktoba 11 mwaka huu, ilikuwa siku ya Jumapili, kitengo hicho kilivunjwa rasmi na General Inspector wa polisi nchini humo Adam alisema kwamba kitengo hicho kitareplaciwa na SWAT. Hawa ni Special Weapons and Tactics. So akasema kwamba kitengo hicho kitareplaciwa na SWAT, lakini waandamanaji still wanapinga hata hicho kitengo cha SWAT. So hawakitaki kabisa, wanataka mabadiliko mapya kabisa katika hiyo nchi. Kulikuwa kuna maandamano eneo moja linaloitwa Lekki Toll Gate. Waandamanaji walikuwa wamekusanyika eneo hilo linalopatikana Maroko, Lagos nchini Nigeria. Inadaiwa kwamba wanajeshi wa nchi hiyo waliwashambulia waandamanaji hao na kusababisha vifo vya baadhi ya waandamanaji. Inadaiwa hivyo kwamba wanajeshi wa nchi hiyo waliwashambulia waandamanaji hao ambao wanadaiwa kuandamana kwa amani kupinga kitengo hicho cha SARS au Special Anti-Robbery Squad nchini humo. Baadhi ya waandamanaji ambao walikuwepo eneo la tukio wanathibitisha taarifa hizo za baadhi ya waandamanaji wenzao kuuliwa baada ya wanajeshi wa nchi hiyo kuwashambulia. Na kuna video ambayo inasambaa sana mitandaoni ikiwaonyesha baadhi ya wanajeshi wa nchi hiyo wakifanya mashambulizi hayo, japo taarifa hizo zimekanushwa vikali na jeshi la nchi hiyo. Wamedai kwamba taarifa hizo sio za kweli, licha ya kuwepo kwa vithibitisho vya video hizo ambazo zinasambaa sana mitandaoni right now. Kuna mdada mmoja anaitwa DJ Switch, yeye alikuwa live kutokea eneo hilo la Lekki Toll Gate na anatajwa kuwa kama shujaa baada ya kuweza kuingia live kwenye situation kama hiyo, maana watu wengi walikuwa wanaogopa, lakini yeye aliingia live na kuonyesha kila kitu ambacho kilikuwa kinaendelea kwenye eneo hilo, na alikuwa anaongea mambo fulani hivi ambayo inaonekana yamewavutia baadhi ya waandamanaji ambao wanapinga kitengo hicho au walikuwa wanapinga kitengo hicho. Na live yake ilishuhudiwa na watu zaidi ya 151,000 wakiwemo watu maarufu duniani kama P Diddy na chombo maarufu cha habari cha CNN pamoja na watu wengine maarufu duniani kote. So watu wengi sana walikuwa wanashuhudia live hiyo na walikuwa wanataka kujua ni kitu gani hasa kinaendelea kwenye eneo hilo la Lekki Toll Gate, eneo ambalo waandamanaji walikuwa wamekusanyika na kudaiwa kushambuliwa na wanajeshi wa nchi hiyo, kitendo ambacho kilipelekea baadhi ya waandamanaji kupoteza maisha katika eneo hilo. Taarifa hizo zimeamsha hisia za Wanigeria wengi sana, na right now wanataka rais wa nchi hiyo Muhammadu Buhari ajiuzuru pamoja na serikali yake yote kwa ujumla. Wanataka serikali mpya nchini humo. Wasanii wakubwa maarufu nchini humo wameungana na waandamanaji wengine kutaka rais wa sasa wa nchi hiyo ajiuzuru. Mmoja kati ya wasanii hao ni Davido, aliandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, ilikuwa ni Twitter kumradhi, akasema kwamba Buhari, it's game over, step down. So anamtaka ajiuzuru na aachie madaraka. Burna Boy pia hakuwa nyuma, ameandika kuwa waliondoa CCTV cameras, wakazima taa pia, wakafanya mashambulizi hayo, wakawaua watu ambao ni waandamanaji na wakachukua miili yao. Serikali yote inabidi ijiuzuru.
I am in so much pain, kwamba niko kwenye huzuni nzito sana, niko kwenye majonzi mazito sana. So anadai kwamba ni according to maelezo ya Burna Boy, anadai kwamba serikali yote inabidi ijiuzuru, waliondoa CCTV cameras, wakazima taa na vitu vingine kama hivyo. Ni according to maelezo ya Burna Boy. Runtown amemtaka pia Rais Buhari ajiuzuru. Ameandika kuwa Buhari must step down, Buhari must go, Buhari must resign now. So naye pia anamtaka rais wa nchi hiyo hajiuzuru kabla mambo hayajawa mambo. Wizkid pia kwa nyuma kupitia ukurasa wake wa Instagram aliposti, ilikuwa ni bendera ile ya nchi ya Nigeria ikiwa imechafuka damu kweli kweli, na kuandika ujumbe ufuatao: End bad governance, kwamba inabidi tuondoe au ni mwisho wa uongozi mbaya. So naye pia anamaanisha kwamba serikali inabidi iondoke, serikali ambayo iko madarakani inabidi iondoke na serikali nyingine iingie madarakani. Jamani, ndo kitu ambacho au ndo mambo ambayo yanaendelea huko nchini Nigeria. Mambo sio mambo na mambo yanaendelea kuwa mabaya. Sio tu wasanii kutoka nchini Nigeria ambao wanapigana vita hivyo, bali wasanii wakubwa wengine kutoka nchi mbalimbali ya sasa nchini Marekani. Msanii kama Rihanna naye pia aliandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, alielezea kile kitu ambacho anakisikia au anakihisi ndani ya mwili wake kutokana na mapambano hayo ambayo vijana wa nchi hiyo wameanzisha ya kupinga kitengo hicho cha Special Anti-Robbery Squads. Aliandika ujumbe huu ambao unauona kwenye skrini yako, lakini pia Nicki Minaj aliandika na kusema kwamba standing with and praying for the brave young people of Nigeria, kwamba anasimama na watu kutoka nchini Nigeria ambao wamesimama na kupinga vitendo ambavyo vilikuwa vinafanywa na hao Special Anti-Robbery Squads. So watu wengi maarufu duniani kote, hata Chris Brown pia ameungana na Wanigeria wengi kupinga vitendo hivyo ambavyo vilikuwa vinafanywa au vilikuwa vinadaiwa kufanywa na Special Anti-Robbery Squads. Kutoka nchini Tanzania, HARMONIZE, Zuchu pamoja na wasanii wengine kadha wa kadha wameungana kuiombea nchi ya Nigeria kwa haya ambayo wanayapitia, kwa haya magumu ambayo wanayapitia kipindi hiki. HARMONIZE aliposti picha yenye maneno yanayosomeka Pray for Nigeria, kwamba tuwaombee wenzetu huko nchini Nigeria. Zuchu pia aliandika na kusema kwamba Nigeria, you are in my prayers, please be safe, may God protect your country. Akaweka hashtag #EndSARS, kwamba naye pia anataka uwe mwisho wa hiyo SARS. Jamani, kitu ambacho kinaonekana sasa hivi kipo nchini Nigeria ni waandamanaji kutaka serikali iweze kujiuzuru na iweze kutoka madarakani. So right now sio wale Special Anti-Robbery Squads peke yao, wanataka serikali yote ijiuzuru na itoke madarakani. Maoni yako ni yapi kwa haya ambayo yanaendelea huko nchini Nigeria? Drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Jina langu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.